بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 20 mwezi wa Muharram mwaka wa 1442, katika darsa ya kitabu Akhlaqu Hamalat al-Quran للإمام الآجري رحمه الله تعالى بشرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن العباد حفظه الله تعالى. Tuendelea باب ذكر أخلاق أهل القرآن. Tulifikia قول المصنف رحمه الله قال يقنع بالقليل فيكفيه. Katika sifa za hamilul Qur'an ni kuwa yeye hukinai kwa kichache anachokipata kikawa kitamtosheleza. ويحذر على نفسه من الدنيا ما يطغيه، أي هو على حذر من نفسه من أن يصيبها شيء من الطغيان بسبب المال، لأن الله قال كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى. Ana tahadhari kubwa juu ya nafsi yake isije akapatwa na sehemu katika kutupa mipaka, kupita mipaka kwa sababu ya mali ambayo pengine Allah subhanahu wa ta'ala atamfungulia. Sababu Allah subhanahu wa ta'ala sema kalla, sivyo hivyo, innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna, mwanadamu hupita mipaka akiona ametosheleka. Na hii ni sifa ambayo kila mwanadamu ako nayo isipokuwa yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amemuokoa nayo. Na hizi aya katika suratul Alaq, katika sababu nuzul wanaoitaja wanaovyuoni wa tafsir ni Abu Jahal kumkataza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuswali katika al-Kaaba, swali msikiti wa Makka. Na kibri chake alifikia mpaka kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam pale Mtume sallama alipomtizama na kumkemea na kumwambia anta anta, wewe wewe Abu Jahal, akamwambia la tastati'u anta wala rabbuka an taf'ala bi shay'a, wacha wewe na Mola wako hamwezi kunifanya chochote, mimi ndiyo nina wafuasi zaidi katika hili bonde la Makka, hakuna kama mimi hapa Makka, hakuna chochote mweza kunifanya. Yani bimaana kukitokea jambo lolote nitapiga ukelele mmoja tu, watu wangu wote watakuja, tafanya nini? Watanusuru, sababu watu wanitii, wanisikiliza. Allah subhanahu wa ta'ala mja kalla innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna inna ila rabbika arruj'a, tarudi tu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika yale aliyomwambia kalla la illam yantahi lanasfa'an bin nasiya nasiyatin kadhibatin khati'ah falyad'u nadiya sanad'u az-zabaniya. Aite hao jamaa zake, Sisi tutawaita malaika wapi? Wa motoni. Ghiladhun shidad. Na mwisho Allah akamwambia kalla la tuti'hu wasjud waqtarib, usimtii huyo, endelea msujudie Mola wako, ukaribie kwa Mola wako. Mwanadamu ndivyo alivyo, akijiona ametosheleka hupita mipaka, na hili jambo atakikana Muislamu alichunge sana, na zaidi hamilul Qur'an ajichunge sana, isije ikawa dunia ni sababu ya kumwangamiza. Qala yatba'u wajibati alqur'ani was-sunnah, ay multazimun bilqur'ani was-sunnati fi shu'unihi kulliha, katika mambo yake yote amelazimiana na Qur'an na Sunna, ameshikamana na Qur'an na Sunna. فكل ما وجب عليه بكتاب الله وسنة نبيه صلى الله عليه وسلم اتبعه والتزم به. Kila ambacho kimewajibika juu yake kwa mujibu wa kitabu cha Allah na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye hukifuata na kukilazimu na kushikamana nacho. Yaakulu at-ta'ama bi'ilmin ويشرب بعلم ويلبس بعلم، أي أنه يتفقه في أحكام الأطعمة والأشربة واللباس. Ajifunza fiqhi ya kisheria, ufahamu wa kisheria katika kula kwake, kunwa kwake, kuvaa kwake. Fala yakulu wala yashrabu wala yalbasu illa halalan, hali wala hani wala havai isipokuwa kile ambacho ni halali. Wa idha wajada minha shay'an haraman imtana'a anhu, na akipata chochote katika hivi kuwa ni haramu ajiepusha nacho. Hii sifa ya sahibu al-Qur'an. Wayanamu bi'ilmin, kulala kwake pia alala kwa ilmu. Fa idha awa ila firashihi اختفى السنة المأثورة عن النبي صلى الله عليه وسلم في النوم. Akiingia katika tandiko lake kulala hufuata sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam katika usingizi wake. Fala yanamu naumatan manhiyan anha, halali mlalo ambao umekatazwa, kama mtu kulala kwa tumbo. Mtume salama amekataza, halali namna hiyo, bali atalala kama alivyolala Mtume sallam katika ubavu wake wa kulia, na akaweka mkono wake chini ya shavu lake, akasoma adhkar za kulala. Wayuhafidhu ala awradi an-nawmi wa adhkarihi wa adabihi, nyuradi zile na adhkar za kulala na adabu za kulala ajipambanazo. Fayakunu naumuhu mubarakan qa'iman ala ittiba'i sunnah, kwa ule usingizi wake pia umebarikiwa, kwa sababu usingizi wake umesimamia katika kufuata sunna. Wayujami'u ahlahu bi'ilmin, na hata akimuingilia mkewe pia amuingilia kwa ilmu. Fayura'i adab almuasharati الزوجية au adab muasharati الزوجة, achunga adabu za kutangamana na mke wake. Wama nuhiya anhu fi shari'ati kaljima'i hala alhaidhi wa kaitiyani الزوجة fi duburiha fa innahu yahdharuhu ashadd alhadhar, na kile alichokatazwa kisheria kama kumkaribia mke wake wakati akiwa katika ada yake ya mwezi, au kumjilia kwa sehemu iliyokatazwa. Fa innahu yahdharuhu ashadd alhadhar, mambo haya yatahadhari sana. Wayajtanibuhu, na hujiepusha nayo. Li'annahu min kaba'ir adh-dhunub, kwa sababu ni katika madhambi makubwa, yote ajiepusha nayo.
Qala wayashabu al-ikhwana bi'ilmin, yazuruhum bi'ilmin, na usuhubiana na ndugu zake kwa ilmu, na akiwazuru pia huwazuru kwa ilmu. Ay yalzamu adab as-suhbati wal mukhalatati li ikhwani, alazimiana na adabu za kutangamana na rafiki zake na masahibi zake, namna gani atatangamana na ndugu zake, alazimiana na hizo adabu. Wa idha zarahum iltazama biadabi ziyarati ash-shar'iyya, na akiwazuru hulazimiana na adabu za ziara ya kisheria. Kwa mfano, akiwa ndugu yako ni mgonjwa, ukienda kumtembelea, sheria imekufundisha dua ambayo utamuombea, mazungumzo ambayo utazungumza pale, kadhalika muda utakaokaa sehemu kama ile, isipokuwa akiwa yule mgonjwa apendelea zaidi ukae kwake, lakini atakana muda uwe mfupi kumsalimia na kumwombea dua. Ikiwa ni maneno mkumbushe kuleta istighfar na kukithirisha adhkar na kukithirisha kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala katika yale matatizo ya maradhi aliyokuwa nayo, na usitaje mambo ya kuwa wajua kuna fulani na maradhi kama ankufa. Na mmoja Sheikh Abdul Fadhil asema kuna bwana mmoja amekwenda kumtembelea mgonjwa, atueleza kisa, akifika pale amwambia wajua atakana uandike wasia. Unaona, sababu kuna mtu ana maradhi kama haya ankufa, maradhi kama haya ulionayo ankufa. Akawaita watoto wake, wanangu njooni. Akaja pale, nataka kuwapa wasia. Huyu mtu asije tena kunitembelea hapa. Huo ndo wasia nawapa, asiingie tena hapa kunitembelea, simtaki. Maana si wanihimiza nitoe wasia, wasia nawapa. Wasia wa kwanza huwa asije tena kunitembelea, muondoeni hapa. Kuna watu hawana adabu, tuenda kumtembelea mtu mgonjwa, na kweli yawezekana kuwa ile maradhi ndiyo maradhi, yani ni sababu kubwa ya watu kufa, lakini simwambie hivyo, simwambie hivyo, si sawa. Ah, basi fulani pia ampatwa na maradhi kama ashakufa, naona we pia ankupata. Sasa wewe jua leo maskini mimi ndio nafuata, si sawa. Kwa hivyo alazimiane na adabu za kutembelea wagonjwa. Kuna watu thartharini, atakazungumze tu akiwa pale kwa mgonjwa, yule mgonjwa yuona uzito kumwambia ondoka, sababu anatoka mbali kuja kumtembelea, na tahadi yake haimsaidii yeye kumsikiliza, taabani. Na ndio ukaona mwisho uandikiwa no visitors, kwa sababu ya watu thartharin kama hao. Hawa hatembelewi na mtu. Uliona lini mgonjwa atembelewe? Labda awe na maradhi ambayo yaambukiza. Lakini yabidi ifanywe hivyo kwa sababu ya wale wawili watatu ambao hawachungi adabu. Nenda kamtembelee mgonjwa, tumia muda mchache, toka muombee dua, umemsalimia, alhamdulillah, jazakallahu khairan. Kwa hivyo achunge adabu za ziara. Wayastadhinu alaihim biilmin fayura'i adab alistidhan fi dukhulihi ala ikhwani, achunga adabu za kuomba ruhusa anapoingia kwa ndugu zake. Hodi mpaka ndani, gota, kaa kando, salamu alaikum, nani? Si mimi, we nani? Wengi watasema mimi, utajuaje nani? Mimi fulani, mimi fulani. Fayabda udkhuluhu biilqa'i salam. Kwa hivyo kuingia kwake mwanzo tanguliza na nini? Salamu. Kama saha ani nabi sallam annahu qala man badaa bil kalami qabla salam fala tujibuhu. Mtume sallam asema mwenye kuanzia na maneno bila ya salamu msimjibu. Anaingia tu, bwana nilikuwa nataka kujua, mwangalie hivi hivi. Akimaliza mwangalie hivi, hata usimjibu mpaka atoe salamu. Mwanzo toa salamu. Ingia kwa watu tu hivi hivi bwana. Kuna watu wana tabia nzito sana. Kuna wengine agota aona hafungulii mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, basi nenda zako. Yawezekana wako ndani, Yawezekana wako lakini hawataki mgeni aje, sasa si wakati mzuri kwao kupata mgeni. Sasa nyumba zetu zile za zamani kule majengo kule, jamaa ameweka pazia, gota afunguliwe ya pili, afungua pazia, wenyewe mko. Sasa iwekiwa nini hiyo pazia hiyo? Wenyewe mko, hiyo pazia iwekiwa nini hapo? Kwa sababu ya watu kama nyinyi msitungulie. Afungua pazia, ulizia wenyewe wako. Walipokuwa hawakukujibu wao, basi we rudi zako, rudi zako tu, usilazimishe. Pengine hawako katika hali nzuri, hawataki mtu aingie katika wakati kama ule. Kwa haya mambo na haya mengi ambayo yafanyika ya makosa, tunatakikana sisi tuwe mfano mzuri katika kuyachunga mambo kama haya. Kugota ugote mara tatu kwa heshima. Kuna watu wakigota majumba yao utafikiri ataka kupiga nyundo ule mlango. Ndio yale. Kuna mmoja, mzee mmoja mkarimu mashallah, akikuona njiani akupakia kwenye gari yake, wenda wapi mwanangu? Nenda mahali fulani. Haya, akikufikisha pale, ukishuka, kuna watu wengine hawana pia hata uslubu, ule mlango piga wa gari, basi ukuita mwanangu ndo acheke, ndo wewe uona nikuitia jambo la maana yani. Kesho beba nyundo, kesho beba nyundo, utafanya vizuri. Salala, waupiga mlango namna hiyo bwana. Sasa kuna watu wengine yeye waja kwako kugotea, kuna nini? Utafikiria amefukuzwa huko atokako. Kuwa na adabu, utapasua watu roho, wengine wagonjwa shekhe. Kunani? Alafu kitu chengine, muda wa kwenda kumtembelea mtu majumbani mwake. Majumbani mwa watu hapaingiliwi kila wakati. Saa 4 usiku bwana mgotea mtu ataka kuingia kwake, watafuta nini sasa? Ama mtu yeye haingii isipokuwa wakati ule mtu anjipumzisha. Haya mambo pia lazima uyapime, isipokuwa ikiwa kuna ahadi musbaqan maarufu. Lakini kuna nyakati ambazo zajulikana adatan kuwa huu si wakati wa kumtembelea mtu, lakini yeye yuaja ule wakati ambao mtu hatembelewi ndio yuaja. Na kuna wengine hawaji isipokuwa wakati wa kula. Wallahi kuna jamaa hawatembelei wenzao isipokuwa wakati wa kula. Ikifika wakati wa kula ndio watembelea. Na haya yako pia, haswa mkiwa katika safari hivi za haji hivi umra. Ha? Kuna jamaa kwenye safari za haji sio kwa grupu mbalimbali. Sasa yaje kumtembelea rafiki yake, kumbe your timing sasa chakula wale wala mandi wale. Sasa ikifika ile chakula kimeingia ndio yeye waje, vipi mambo, salama, muendeleaje, ibada muendelea vizuri? Kumbe atakaambiwe karibu. Sasa siku moja na mwana mmoja huyo rafiki yake anayemtembelea amekatakata pilipili hoho nyingi ameziweka pale. Alipokuja vipi huko, akazitiatia zile hoho kwenye ule mtele, akazijaza hivi. Wallahi sikujua mimi, jamaa kala huku yuhema yuwahema yuwawashwa kweli kweli, wallahi yuwawashwa. Naambia basi chukua maji, hakuna maji hayatoshi, hakuna soda haitoshi, hakuna nini. Mwisho anaondoka kwenda zake. Sasa yule mwenzake asema nini? Kesho aje tena wakati wa lunch hapa. Nikamwambia hivi wamfanyia kusudi? Haji kumsalimia isipokuwa nikiandika chakula changu ndio yuaja. Sasa kuna watu pia wana tabia hiyo. Wengine hawapendi. Si kila mtu mkarimu vile unafikiria wewe. Na wengine pengine ndio uwezo wake, kile chakula alichonunua kiasi chake. Wewe enda kwake time ya kula tu ndo tena kila siku. Kila siku ikifika yuwajua hapa sasa watu washaswali kwenda kula. Amtembelee wakati wa kula. Usiwe hivyo. Kwa hiyo unapokwenda kumtembelee kwa ilmu. Kwa ilmu ni kwa kuchunga hizi adabu zote hizi na tabia hizi mbaya mbaya ukajiepusha nazo. Na haswa leo ni bora zaidi kumjulisha mtu kabla hujenda, kwa sababu watu wana mambo mingi ya kufanya. Waweza kwenda kwa mtu ikawa yeye ana mauidh fulani ataka kutoka, wewe ukamzuia, na kule kuna mtu amsubiri anakokwenda. Sasa kutoka au na uzito kutoka, atakuacha wewe mgeni wake uko pale, Na kule au na uzito kuchelewa kwa sababu ana ahadi na mtu. Kwa hiyo mwambie mtu ikiwa mazungumzo yako ni marefu, bwana mimi nitakuja kukutembelea wakati fulani. Yawezekana? Yawezekana, njoo. Njoo mtembelee. Hii ni katika adabu, ili uchunge wakati wa ndugu yako. Ikiwa wewe uchunge wakati wako, kuna wengine wachunga wakati wao. Kwa hiyo ni lazima pia mtu ajipambe nalo, kuwa awe na adabu katika ziara zake. Yujawiru jarahu biilmin fayatakhallaqu biadabi aljiwar allati jaat biha ash-sharia wa haddat alaiha. Akitangamana na jirani zake, aishi na jirani zake kwa ilmu, bimaana adabu za jirani kama zilivyokuja katika sheria ajipamba nazo. Sheria imehimiza adabu ambazo atakana mtu aishi nazo na jirani yake, awe atazichunga sana, asimuudhi jirani yake. Yasikitisha ikiwa wewe ni talib ilm, hamilul Qur'an, katika ahlul Qur'an, kisha wewe utamuudhi jirani yako, si sawa. Kaa na jirani yako kwa wema, kaa na jirani yako kwa uzuri. Na hili kama ninavyotaja kila siku, si kwa hamilul Qur'an peke yake, ili kwa kila Muislamu takana wewe hivyo. Lakini zaidi wewe ulihifadhi Qur'an na unaisoma Qur'an, watu wa kuangalia wewe na jicho tofauti. Kwa zaidi wewe watakana hizi akhlaq ujipambe nazo. Tena yulzimu nafsahu birra walidayhi, ajilazimu na kujilazimisha nafsi yake kuwafanyia wema wazazi wake. Sasa hapa ataanza kuzungumza adabu nyingi ambazo zafungamana na mtu na mzazi wake. Hizi insha Allah taala tutakuja kuanza kusoma katika kikao kitakachokuja insha Allah taala. Barakallahu fikum. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.